Wale wanataka kujua kazi inafanywa, Your Excellency, wakuje Chuka Igamba Ng'ombe waone ile kazi wewe umefanya. Your Excellency, wewe uliahidi tutajenga nyumba za polisi. Nyumba za polisi tumefungua. Uliahidi tutajenga affordable housing. Affordable housing inajengwa. Uliahidi, Your Excellency, tutajenga soko na ikiisha tujenge ingine ya kwanza inakamilika, Your Excellency. Uliahidi barabara ya Chuka Kanwa Kareni utatengeneza, Your Excellency, hiyo barabara inakamilika. Uliahidi utaweka barabara kutoka Kibogwa kwenda Mukooni Etogororo mpaka mwisho, Your Excellency, hiyo barabara inasonga. Sasa watu wanasema kazi ifanywe inashindwa, wanaishi nchi gani? Unakaa kurandalanda kurandalanda, alafu unasema kazi ifanywe nini? Kitu ingine, Your Excellency, nataka kusema, nimeona propaganda nyingi kwa watu ambao wanataka kuharibia watu wa Mount Kenya jina. Wale walikuwa wanakuitisha pesa, Your Excellency, and the people who follow them. Ati ukikuja mkutano Mount Kenya, ati wale watu wanakuja mkutano wamelipwa. Your Excellency, the people who are here today wako hapa kwa sababu ya soko yao. Kweli uongo? Tuko hapa leo kwa sababu ya barabara zetu. Kweli uongo? Tuko hapa leo, Your Excellency, kwa sababu ya ile hospitali yetu ya Chuka General ambayo governor amekuelezea tunataka iwekwe machine za ICU. Ukweli uongo? Your Excellency, this the reason these people are here. So yule mtu alizoea kuitisha 10 billion, alafu anadhani kila watu ni wa kuitisha pesa. Oh, ati mkienda mkutano mlipo 5,000, mlipo 2,000, kumbafu ya mtu. Yeye amezoea kuitisha pesa, sisi tumekuja kwa sababu ya maendeleo. Ya mwisho, Your Excellency, wakijaribu kupiga huyu deputy president ati lecture, ati deputy president apigani na rais. That man should stop lecturing Kindiki on how to work. Alijaribu njia yake, si alijaribu njia yake na tukaona formula yake ya 10 billion na malingo na kiburi ilimfikisha wapi? Hiyo ndiyo anataka kufunza Kindiki. Akwende sana. Huyu Kindiki, wangapi wanaambia rais asante kwa kutupatia Kithure Kindiki akuwa deputy president?